Tangazo: katika kuadhimisha miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar, Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar inawatangazia wananchi wote kutembelea katika tamasha la 8 la biashara linalotarajiwa kufanyika viwanja vya Maisara jijini Zanzibar kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022 kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 4 kamili za usiku. Hapa utapata kujionea bidhaa mbalimbali za ndani na nje ya nchi na kupata fursa ya kufahamu majukumu ya taasisi za kiserikali na binafsi. Bila kusahau burudani, vinywaji na vyakula mbalimbali vinapatikana hapo hapo. Hii si ya kukosa. Ni tamasha la 8 la biashara 2022. Nyote mnakaribishwa.
Mechi imekuwa ngumu, lakini nashukuru teammates wangu, tumeweza kutoka na ushindi siku ya leo na tumefuzu.
Azam ni timu ambayo inaonekana ina uchu wa mafanikio. Na unajisikiaje kuwa part ya timu ambayo ina uchu wa mafanikio? Ina hamu ya mafanikio.
Kuhusu mafanikio ndio nini? Yeah, tunajua tumekuwa na hamu ya mafanikio. Ukiangalia msimu tulivyoanza hatujaanza vizuri, lakini nadhani hii mapinduzi itatusaidia kwa vile tutaendelea kutengeneza timu.
Michuano hii umeonaje?
Imekuwa ngumu, Namungo ni timu nzuri. Hata nakumbuka tukicheza nao pale Complex, Azam Complex walitusumbua sana.
Mwisho kwa yote unaonaje teammate wako, maandalizi yenu kwa michuano hii? Tutegemee chochote?
Kwa sasa naweza sema bado hatuwezi zungumza, bado tuna mechi kadhaa kucheza, lakini malengo yetu ni tuweze kushinda kombe, lakini tunajua itakuwa ngumu na tutajitahidi.
Umekuwa kwa mchezaji wa mechi hii, kwako umepokeaje kama mchezaji?
Nimepokea vizuri. Ukiangalia sijakuwa na msimu ulipoanza, nilikuwa nacheza vizuri lakini sikuwa nafunga, sikuwa napiga assist, lakini leo nimeweza kufanya hivyo. So naamini bado nina deni kubwa sana, bado sijawalipa mashabiki wa Azam.
Michuano hii ni michuano ambayo ya kihistoria kwa hapa Tanzania, michuano yenye heshima, Mapinduzi Cup. Taifa hili linalikumbuka kwa historia kubwa katika mashindano haya. Kwako wewe umeonekana umeibuka kwa man of the match michuano kama haya. Wewe unatafsiri vipi kabla ya kuja michuano hii? Ulikuwa unatafsiri vipi mashindano haya?
Sijakuelewa, umesema vitu mingi sana.
Ulikuwa unatafsiri vipi michuano hii kabla ya kuja kushiriki?
Tunajua ni michuano kubwa. Tunajua ni michuano kubwa sana katika nchi Tanzania na tutaichukua na respect ambayo ina deserve.
Mpira wa Tanzania muonaje mpira wa Tanzania?
Mzuri, mpira wa Tanzania mzuri, kuna ushindani mzuri, timu zote ngumu, hakuna timu rahisi.
Shukrani sana.
Asante.